Jana tulikuwa naye kwa hall. Tunatafuta.
Kwa jina ninaitwa Enoch, Vice Chair wa Mwakamo Sacco. Leo hii ninashukuru na niko na ujumbe kwa SACCOs ambazo tumekuwa nazo Uasin Gishu. Nataka kuanza kuongelea Mwakamo kwa sababu tumetoka kwa Turbo Sacco. Kitu ya kwanza yenye ninataka kusema ni development ambayo tumeona Mwakamo kwa miezi 2 na kwa Turbo kutoka 2014 hatujawahi ona. Wenzangu, chenye kilifanya tutoke Turbo ndio hii. Kutoka 2014 mpaka 2023 hatukuweza kununua hata umbwa peke yake ama paka peke yake. Na mimi nataka niseme hivi, Mwakamo kwa mwezi mmoja ama mbili tumeona unit, tumeona tunaweza fanya maneno. Kwa hivyo sisi tunataka kusema kama Mwakamo hatuna uadui na mtu yeyote ama sacco yeyote, lakini tuko na malengo yetu kama Mwakamo ya kwamba sacco zingine zitaona pale na Mwakamo itakuwa the leading sacco in Uasin Gishu, others will follow. Asanteni.
Kwa majina naitwa Wenceslas, natoka West Indies Kokwas. Mimi ni mmoja wa wale ambao tulitoka Turbo Sacco, na sababu ya sisi kutoka Turbo ni hii: sisi hatukulumbana na mtu, hatukugombana na mtu, hatukukosana na mtu. Sababu ambazo zilifanya sisi tunatoka Turbo, transparent ilikosekana kwa Sacco ya Turbo. Sacco ya Turbo haikuwa na mwelekeo, haukuwa unajua chairman ni nani, treasurer ni nani na member ni nani. So sisi kama wana wa Mwakamo tukaona ya kwamba waje tutafute njia tuende mahali penye kuna mwelekeo. Na sasa nataka kusema ya kwamba sisi tumekuwa wana Mwakamo Bodaboda Transport na hii gari yetu imeondoka na inaenda mbele, na sisi hatuangalii nyuma. Kwa hivyo nasema ya kwamba sisi kama Mwakamo ni watu tunapendana, ni watu tunajuana na tunatembea pamoja, hatuna uadui kama vile mwenzangu atangulia kusema. Sisi bado tunawapenda, ni ndugu zetu, tukikutana tunasalamiana, lakini kazi tunafanya kama kawaida. Lakini kitu yenye naomba ni kwamba kila mtu akae kwa nyumba yake, aangalie mambo ya nyumba yake na tutembee pamoja kama watu wa bodaboda, kwa sababu the end of the day mimi ni bodaboda, yule mwingine ni bodaboda. Kwa hivyo kitu yenye nasema ni hii, sisi kama wanamwakamo bodaboda tumepiga hatua na tayari tunaendelea mbele, na bado tunaalika wale members wengine wenye hawana sacco, tunawaalika wakuje tutembee pamoja, kwa sababu si kuna mahali penye tunaenda. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Ochieng. I'm the General Secretary Mwakamo Bodaboda Sacco. Mi chenye naweza sema ni kwamba hii sacco yetu will be the fastest growing sacco in the Uasin Gishu, na performance yake hatutatangaza, itajionyesha mwenyewe. Hii ni sacco yenye tunaruhusu member, kila member, we value each and every member opinion because sacco ni ya members. Sacco sio ya viongozi, sacco ni ya members. Na tunaruhusu kila member mwenye ako na jambo lolote mwenye anataka kuweka kwa uwazi, tunaiweka kwa uwazi na tunakaribisha maoni yake. Secondly, na urge members ya kwamba tusaidiane kwa hii kazi, sababu hii kazi inahitaji officials na inahitaji members. What we need, we need a clean record. Wakati tunaweka rekodi yetu kwa ofisi, tunataka members pia representative waweke record zao kwa stages so that when we will be doing verification tutakuwa na vitu mzuri tukicompare hii na tunacompare hii. Otherwise sina mambo mingi, tunakaribisha member yoyote mwenye ako kwa sacco ingine mwenye ana feel amefinywa, we welcome you, we will be free with you, na hatutaki kutoa siri ya sacco nje. Sasa kama we ni mtu unalumbana na wenzako kwa kila eneo unaenda, hatutaki. This is a society, a property society. Hatutaki siasa ndani, tunataka uongozi mema na tunataka support kutoka kwa members wetu. Thank you very much.
Kuna hata makofi bodaboda mjui kupiga makofi. Sema members.
Sawa sawa. Are you on me?
Endelea.
Mi nataka kuchukua nafasi hii nishukuru Mungu kwa kutupa nafasi nzuri na kutupa sacco mpya ambayo imetuonyesha uongozi mzuri, na tuna matumaini makubwa ya kwamba tutaenda Mbali pamoja. Kile na ningependa kusema tu kwa viongozi wetu, tumewaaminia na SACCO, na kwa hivyo tunaomba Mungu awasaidie mtuongoze vizuri na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yenu. Kuna jambo moja tu ambayo Biblia inauliza, je, wawili wanaweza kuenda pamoja wasipokubaliana? Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tumekubaliana na tunajua kwamba SACCO hii yetu itaenda mbele na itaenda mbali sana, na kile chote ambayo tunaaminia mahali umoja iko, Mungu anaachilia baraka. Kwa hivyo tunajua tuna baraka za Mungu kwa SACCO hii, na tunajua kabisa kwa muda sio mrefu sana tutakuwa tunaongea mambo tofauti ambayo Mungu ametuwezesha kufanya kama SACCO kwa pamoja. Kwa hivyo changu tu kama mchungaji na pia memba katika SACCO hii, naombea viongozi wetu, Mungu awape hekima, awalinde katika shughuli zao za kila siku, na ni rai wanachama wote wa members wote ambao tuko nao kwa kila stage tuweze kufuata kile tutaweza kuambiwa tufanye, kwa sababu tukiweka nguvu yetu pamoja kutakuwa na mlipuko mkubwa katika SACCO yetu, na mambo mengine tutabaki nayo kwa mdomo kama ushuhuda. Hiyo ndio yangu ningependa kusema.
Boda boda power. Boda boda power. Power. Basi mimi ni mwenyekiti wa Mwakamo. Siku ya leo tumekutana hapa kwa ofisi kidogo ambapo iko sawa, hii machine iko sawa. Tumekuwa na maofisa wa cooperative wakifungua ofisi. Tumeshukuru Mungu kwa mara ya kwanza tumekuwa wafungwa pande hiyo nyuma, tukifungwa na wakora upande mwingine, lakini Mungu akatuwezeshea, akatupea njia, tumeweza kukua na SACCO inajulikana kwa jina kama Mwakamo Boda Boda Transport SACCO. Number 2, sisi tumekuwa wafuasi wa Turbo SACCO na sisi tuko na shares huko. Tunaomba wana Turbo, shares zetu ambazo ziko huko, wakati tutaandika barua, hatutaki utuelezee, tutafuata sheria. Sababu kama ni sheria yenye unataka tufuate, sisi tunajua. Ile sheria mlitumia kuibia sisi pesa kwa account mkienda kulipa nyumba yenye hakuna, the same same sheria mtatumia kutupea pesa zetu. Sababu tukianza kulumbana, basi hiyo mjue mambo itaelekea na mahali pabaya. Na nashukuru Mungu, wakati tulikuwa tunaambia wana Turbo, mimi na timu yangu tuko na wafuasi, hawakuwa wanaamini. Wameona Mwakamo, Mungu ametusaidia, tumekusanyika pamoja, tunaendelea na mambo yetu kwa amani, tunaendelea na maneno yetu bila uzushi yoyote, bila vita yoyote. Lakini wenzetu wale wenye tuko ile upande mwingine ya Turbo, sisi tunawaomba kwa amani, msiwahi fanya ukora yenye mmefanya kuanzia 2014. From 2014 tukiwa Turbo members 1800, ambapo ukihesabu pesa ambayo iko kwa account mpaka leo ni 380. Hata hizo pesa ukitoa ugawe kila mtu 200 200 iwezi tosha. Saizi mimi kama chairperson wa chairman wa Mwakamo niko na shilingi 5400 kwa account ya Turbo SACCO. Wakati nitaitisha hizi pesa, na kuna mwingine niko nayo hapa ako na 7000. So swali ambayo mimi nataka niulize wenzetu, wakati mko na watu wa kuongoza pande ile, msijaribu kukoroga watu na kuibia watu mambo kidogo kidogo. Kweni open kwa members. Hii town tumeona watu wamenunua kwetu magari tukiwa kwa bodaboda ya Turbo SACCO. Watu wamefanya harusi kwa pesa yetu. Watu wamenunua mapikipiki kwa pesa yetu. Ukienda kuuliza, wanaungana watu wadogo wanasema fulani mbaya. Tulikuwa nataka tufanye kazi pamoja, lakini kwa ile Mungu hakutaka tukae pande hiyo, sisi tuko pande hii, tumevuka kidogo. Mungu ametusaidia, tumecheza cheza michezo, tumefungua ofisi. Tunataka Mungu asaidie Mwakamo twende mbele. La mwisho, tunaenda kuandika barua very, very soon ya kuingia kwa Turbo SACCO. Tunahitaji pesa zetu. Naomba chairperson, chairman wa Turbo, usiingize siasa. Zemo utaingiza siasa utajua mimi ni nani. Na unanijua? Si ati unijui.
Kama tutafunga hiyo kitu ya Turbo tutaifunga tu, na pesa zetu lazima zifanye nini? Zikuje. Bodaboda power. Power. Bodaboda power. Power. Ukweli lazima ifanye nini? Isemwe. Sababu huwezi kukaa mahali 10 years ati uko kwa sacco, hata ukipata matanga unaibiwa mpaka kwa matanga. Watu wanachangisha pesa kwa stage huko, ikikuja kwako kwa matanga kwa chamani wangu wamechanga 100,000 unapata 20. Hii ni wizi aina gani? Ni wizi ya hali ya juu. Mimi naomba, hatujakuja tauni kunyanyasa wenzetu. Tunalipa hewa ofisi. Tulisomewa auditing report kwa Turbo Sacco, tunaambiwa walikuwa wanalipa ofisi 13,000 every month. Alafu kuna wajinga wengine wenye bado ni wajinga wanaanza kupiga sisi vitu, wanasema mnauliza nini? Surely wewe unalipa ofisi, unaenda kulipa mabati ofisi. Mimi naomba hiyo ripoti ya auditing mtayarishe mzuri. Kuna watu wataenda kotini. Sababu hatutawacha mtu pikipiki zenye mimi najua Turbo Sacco zenye walinunua nazijua na number plate zao. Watu wako wanaendesha tu mali ya Turbo Sacco. Ukiuliza wanaenda kuungana watu watatu fulani mbaya. Na saa hii mmeanza kuchukua pesa kwa watu tena. Msijaribu na hiyo kitu tena. Sababu sisi tukiwa pande nyingine tutatetea bodaboda wote. Na tunakaribisha bodaboda yote mwenye anataka kurejesti Mwakamo. Mwakamo iko wazi. Maajabu wametusi mambo mingi sana. Wenye sisi ni wabaya. Lakini Mungu ametusaidia. Mungu ni nani? Mungu hawezi lala namna hiyo. Mpaka Mungu akuweko namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Si ni ukweli? Bodaboda power. Bodaboda power. La mwisho kabisa kwa wanahabari ambaye mtapost hii mambo tunaongea mtaweka kwa grupu zao. Hata mtaweka grupu zote zenye ziko Uasin Gishu. Kwamba pesa za Turbo Sacco watu wenye walikula warudishe. Sababu hizo pesa hata sisi pesa zetu ziko ndani. Mimi na kikosi yangu elfu yenye iko 300 kwa account ni yetu, au watafuta yao. Sababu hapo ndio mahali tunaenda kulumbania maneno ya pesa. Hiyo 300 ni yetu, sababu ukiweka mahali pesa sacco ikianza kupeana loan lazima ikuwe na faida. Mimi nikienda kuchukua pesa zangu lazima uniongezee kitu kidogo kidogo. Sasa kwa mfano mimi niko na 5,400, natakana unipe 8,000 sababu imekaa sana. Na hiyo iko kwa sheria. Hiyo iko kwa sheria. Kama wanataka hiyo sheria nifungue section 120 kwa sheria ya Kenya. Waende wasome mzuri. Hatutaleta kisirani. Tutaleta hiyo kisirani tena. So pesa lazima wafanye nini? Waongeze. So niko na watu wengi wakati wataona bora watakimbia. So ile 300,000 hiyo mtu asiguze, na ninasema hii account mimi ndio nilifunga, haijafunguliwa na mtu yote. So hiyo 380 ni yangu, nitakuja nichukue kwa amani, mkikataa mtajionea kwa macho ama kwa mwili. Asanteni sana wanahabari, tumewashukuru. Mungu awabariki wana Mwakamo. Bodaboda power. Mwakamo power. Mwakamo ni watu wako na power, ni watu wako na maendeleo. Kidogo kidogo tu wenye hawajaoa mjipange kuoa. Bodaboda power. Bodaboda power. Basi ni asanteni sana. God bless you.